Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama inavyofahamika, tupo katika munasaba wa ndugu yetu Abu Ramla hafidhahullah ta'ala katika jambo la walima, na nasaha yangu ikiwa ni kuinasihi nafsi yangu, kadhalika na kuwanasihi ndugu zangu, kadhalika na bakharusi ikiwa ni khasa, ni jambo la at-tarbiya, malezi. Ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza namna gani Muislamu anatakiwa aweze kulea familia yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga, lakini pili, kila mmoja ataulizwa kile ambacho alichokichunga. Malezi yanahitaji wakati, malezi yanahitaji nguvu. Kama alivyosema mmoja wa wasemaji ya kwamba illam yakun ladayka waqtun litarbiyati auladik, ikiwa hauna wakati wa kulea watoto zako na vijana wako, fa'lamu anna almujtama'a ladayhim awqatun liifsadihim, tambua ya kwamba jamii ambayo inakuzunguka wewe, wao wana wakati na fursa ya kuweza kuharibu vijana wako. Kwa ikiwa wewe kama mzazi lazima uhitaji muda na wakati wa kufuatilia maendeleo ya watoto zako, wanaendelea vipi, tabia zao ziko vipi, akhlaqi zao, masomo yao yanaenda vipi. Lakini ukisema tu ukae uachie jamii ifanye, ndio unakuja kushtuka hivyo watoto zako washakuwa tena si waelewa. Unashtuka watoto washaharibika, wamekuwa ni wavuta bangi, wamekuwa ni watovu wa adabu, kwa sababu tu mzazi alikosa wakati. Kwa hiyo ndugu yangu Adam, na sisi ambao tu katika jukumu hilo na wale ambao bado hawajaoa, watambue kwamba malezi ni jambo ambalo linahitaji wakati lazima, lakini pia inahitaji nguvu ili kuweza kuongoza katika njia iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wazazi wengi tumesahau jukumu letu la kulea vijana wetu na kuongoza vijana wetu, tukawa tumeachia dunia na ulimwengu ndio ambao wamekuwa wakilelea wakitulelea vijana wetu. Kwa hiyo tujadili nia zetu, kadhalika tujadili kuwa zetu, nguvu zetu katika jambo la kulea watoto ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alitupatia, familia ambazo tuko nazo. Yahitajika malezi ya baba na mama ili familia hii iweze kuwa katika msingi ule ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioweza kuuelekeza. Kuna saha yangu itakuwa katika malezi Adam, na sisi ambao tuko katika ndoa na wale ambao wanajiandaa kuoa, watambue unapoingia katika ndoa, basi jambo kubwa uliopewa na Tabaraka wa Taala ni amana, ni jambo la malezi. Lea watoto zao katika misingi iliyokuwa salama, misingi ya kufata manhaji iliyokuwa sawa sawa. Kwa nasaha hizi naomba Tabaraka wa Taala tujalie tuwe ni kusikia maneno kadhalika na kuyafanyia kazi. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.